Ni Septemba 11, Jumatatu tulivu. Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tutazame magazeti mbalimbali ya michezo yameandika nini kunako siku hii ya leo, na mezani tuna magazeti mawili, gazeti la Champion Jumatatu michezo na burudani, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nipo na Kasim Morris, jina langu ni Teddy Tino. Karibu sana Morris, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Mambo yako?
Mambo yangu mimi ni safi.
Umependeza na shati la Kishamba Media.
Oh, shukran, shukran, shukran. Kishamba hana baya.
Unaonekana bosi fulani hivi na ulivyo na kitambi.
Kishamba hana baya. Wewe unakuwa kishamba alafu unaungaunga mwana. Kishamba hana baya.
Umeanza uchawa, umeanza uchawa.
Hamna cha uchawa, kishamba hana baya.
Sawa bwana.
Niambie, niambie.
Mimi niko vizuri na niko vizuri kabisa.
Mambo yako? Uko vizuri?
Mambo yangu ni mazuri.
Mbona kama una sita sita hivi? Mambo yako?
Mambo yangu ni mazuri.
Nyumbani?
Wazima.
Familia?
Wazima.
Shemeji?
Mzima.
Basi sawa, vizuri.
Na wiki imeanza vyema.
Karibu sana ofisini.
Tuanze na Mwanaspoti, tujuze limeandika nini leo?
Bwana Mwanaspoti Septemba 11 leo, kichwa kikubwa cha habari kimenakshiwa na wino wa njano, ambapo Gamondi anasema tutajuana huko huko.
Hatari.
Anasa nyota wanne wa El Merreikh, Yanga wawekewa mtego Kigali.
Yanga tena ndo wamewekewa mtego.
Lakini hapo hapo amewanasa nyota wanne.
Amewanasa na yeye.
Mr. Gamondi.
Kivuli.
Lakini kuna taarifa nyingine inamhusu mnyama Simba Sports.
Ndio.
Chama Inonga waitwa DAR Fasta. Kumbuka kwamba hao walikuwa kwenye timu ya taifa.
Walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa hao.
Na timu zote zimefanyaje?
Zimeenda.
Zimeshafuzu.
Zimefuzu.
Kwa hiyo maana jana wamemlisha mtu goli mbili. Mayele huyo Anapepea tu.
anapepea.
Kila kiingia Kila kiingia yeye anaweka tu.
goli la pili. Hapo.
Lakini mechi ijayo ni tunatambua kwamba ni Power Dynamo dhidi ya Simba.
Yeah.
Siku ya Septemba 16.
Septemba 16 Zambia katika dimba la Mwanawasa.
Lakini Mwanawasa Stadium. Lakini kuna habari hiyo hiyo ina mwendelezo ni kwamba kocha hataki utani, aitisha Power Dynamo.
Robertinho huyo.
Robertinho Ameitisha.
ameitisha Power Dynamo.
Sasa ameitishaje?
Mimi kila siku nakwambia tusubiri pale tuwaone Simba.
Leo hii amekuja na kauli ya kuitisha Power Dynamo. Siku mbili tatu hizi yalikuwa anatoka magazeti kwamba sijui Kramo, Luizi, moto na Juma Shabani kumchomoa moja Azam FC.
Tukutane tarehe 16. Tumemwona kwenye mechi ya kirafiki na Atasola. Kabla hapo tulimuona kwenye mazoezi.
Bila kupepesa macho, yule striker wao aondoke tu.
So striker wanasema anayeondoka ni goalkeeper Amada.
Aondoke striker.
Yule striker bolingoli.
Yule striker aondoke.
Striker wa boli. Bolingoli yule kama Lukaku.
Mimi nakwambiaje, yule striker aondoke, Juma Shabani aingie.
Umemwona sasa, tumemwona dakika mbili tu akicheza.
Kwa nini acheze? Kwa nini acheze?
Si mpango ya mwalimu.
Na akipewa nafasi unamuona anafanyaje?
Si anacheza.
Anacheza. Ile ya Mkwakwani kwa unaikumbuka ile. Kagusa mpira mara moja tena mpira ambao refa kapiga kipenga.
Anatisha yule, yani kama hujakutana naye unasema yeye mimi ndo naenda kumkaba huyu.
Baada ya pale hajagusa tena. Anza na moto.
Hatari kweli kweli, na wamewekewa mpunga na NBC.
NBC yao. Bwana, kupitia Mwanaspoti kwenye gazeti la leo
Kwanza skulu wamepona. Na tuliambiwa kwamba amekabidhiwa nani? El Merreikh.
Amekabidhiwa El Yuko fit.
Yuko fit. Kwa ajili ya wale Waarabu ambao wako pale Kigali.
Ni sahihi skulu kukabidhiwa El Merreikh?
Mipango ya mwalimu. Wewe sio kocha, mimi sio kocha.
Wewe unavyoona, wewe jicho lako?
Mimi sio kocha.
Jicho lako wewe la kiupembuzi, mtu mkubwa wewe.
Kocha mwenyewe anajua.
Mtu mkubwa sana wewe. Jicho lako la kiupembuzi linaonaje?
Morris.
Mtu mkubwa sana wewe.
Bwana we, Gamondi Robertinho uso kwa uso. Gamondi na Robertinho uso kwa uso kivipi? Hapa wametuwekea ramani za nchi mbili. Huku hivi kuna Zambia, huku hivi kuna Rwanda. Rwanda anakwenda Yanga. Umenielewa? Alafu Zambia anakwenda Simba.
Alafu siku mbili hizi Robertinho ameshinda goli 6-0, lakini Gamondi ameshinda goli 6-0 kwenye michezo yao ya nani, ya kirafiki.
Ya kirafiki, ni mwendo wa 6-6.
Yaani full kuvumbiana.
Hatari.
Robertinho, Gamondi kuvumbiana.
Wewe ukitamba mimi natamba, wewe ukitamba mimi natamba.
6-6.
Tutakutana tarehe 16.
Piga sita huko, piga sita huko.
Mmoja yuko Rwanda, mimi niko Zambia, utajua ujui nakwambia. Na bosi Yanga atoa tamko, mchecheto huu.
Bosi gani tena huyo?
Tusubiri tuone. Kajipatia gazeti la Champion ujue bwana nani kazungumza. So engineer, so engineer kweli.
Bwana we.
Engineer si rais yule? Au engineer siku hizi ni boss?
Si ndio bosi? Kwani wewe rais sio bosi?
Ah, kumbe engineer ni boss eh?
Ah, Morris.
Utafanya mpango basi unipe namba ya engineer.
Dakika 270 tu Simba hao makundi kafu. Brazil atangaza kufungua booster nzito. Hilo booster hilo limeanza kutajwa muda mrefu.
Booster lipi hilo tena?
Booster la Simba unalijua wewe? Kama ulijui subiri pale kitakacho kwenda kuwatokea pale nanili Power Dynamo.
Haya, sisi tunasubiri. Simba hajawahi kuniangusha kimataifa.
Bupandwa mabingwa Shigongo Cup. Mimi nimemaliza katika kurasa ya mbele. Tugeuze huku nyuma, Morris.
Katika kurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti Septemba 11 leo, gazeti linaonekana kama hivi. Sisi wana Liverpool tumetamba kwenye gazeti la Mwanaspoti leo.
Tamba lakini roho
Hawapoi, hawaboi. Waarabu hawajakata tamaa kwa Salah. Amewekewa kiasi cha paundi milioni 175 ni mshahara wake kwa mwaka. Huu ni mshahara wa Mo Salah atalipwa kwa mwaka akiwa Al Ittihad ya uko Saudi Arabia.
Afu dirisha limefungwa lakini hawajakata tamaa.
Bwana wewe.
Hawa jamaa.
Habari kubwa ambayo imetaradadi kwenye gazeti la Mwanaspoti hii leo kimataifa ni hiyo moja tu. Wana Liverpool tunatamba kwenye gazeti letu.
Huku katika upande wa championi kuna habari kadhaa hivi nizisome. Neymar, mfungaji bora muda wote Brazil, amevunja ile rekodi ya gwiji wa mpira Pele, na alikuwa yeye anashikilia rekodi hiyo kwa magoli 77, lakini Neymar yeye amefikisha magoli 79. Habari nyingine hapa ni Dortmund kumrejesha Sancho Ujerumani baada ya kuonekana hayuko fiti. Kuna taarifa ni kwamba huenda akarejea kule tena, maana kule alikuwa hivi hatari kwa kweli. Antony wanataka kunipoteza kwenye soka, amelalamika baada ya kile ambacho kinaendelea.
Na nimeona ex wake ameomba Antony azuiliwe kufanya mambo yote ya kisoka. Yani, issue za mazoezi.
mimi Mimi nimeungana na nimeipongeza Manchester United kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu Man U anakwenda kurejea mazoezini baada ya mapumziko ya kupisha hizi mechi za kimataifa, lakini wamemwambia kwamba sio kaondolewa kwenye kikosi, ameambiwa amalizane kwanza, wamekubaliana na mchezaji.
Ni utaratibu wa Man U, kwa sababu sio sakata la kwanza.
Lakini sio utaratibu, kwa sababu Sio utaratibu kwa Greenwood hawakufanya hivyo.
Sio sakata la kwanza.
Kwa Greenwood walimuondoa, hawakumpa muda wa kwenda kusolve matatizo yake, ila kwa huyu wamempa muda wa kwenda kusolve matatizo yake. Kwa hiyo mimi naipongeza. Wakati mwingine naona kama vile hii ni hawa wanawake wanafanya tu mipango ya kujipatia pesa, mimi naona hivyo. Lakini Richarlison anawindwa Saudia. Hawa Saudi Arabia hawa wanataka kutuharibia tu mpira. Na mimi nimemaliza kwenye gazeti la Championi, nadhani tuondoke. Na nikutakie tu mtazamaji siku njema, na tukutane tena hapo kesho ambako tutakuja kutazama mengi ya kimichezo ambayo yamejiri katika magazeti mbalimbali. Jina langu ni Teddy Teno, nilikuwa na Morris hapa. Tukutakie siku njema, endelea kufuatilia Kishamba Media.